Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Basi imempendeza Mungu ili tuweze tena kujifundisha kuhusiana na Injili ya Yesu Kristo. Kichwa cha siku ya leo ni chaguo lako au chaguo langu ni nini katika maisha yetu? Chaguo lako au chaguo langu ni nini katika maisha yetu? Kuingia jehanamu kunategemea chaguo lako, na kuingia paradiso pia vile vile ni chaguo lako. Naomba msomaji uniangalilie katika kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16.
Yohana 3 mstari ni wa 16.
Ndiyo.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee,
Ndiyo. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee,
ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Rudia tena hiyo 16.
Kwa maana jinsi hii
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee,
Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Mungu anatuambia katika Yohana 3 mstari wa 16 jinsi aliupenda ulimwengu hata akamtoa Yesu Kristo ambaye ni mwanawe pekee, ili mtu yeyote atakayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Mwanadamu aliumbwa katika ukamilifu wake akiwa katika bustani ya Edeni. Mungu alimuumba mwanadamu katika ukamilifu wake akiwa katika bustani ya Edeni, na Mungu akamweka Adamu. Baada ya kumuumba, anamweka Adamu katika shamba la Edeni, anamweka katika bustani ya Edeni ili ailinde na ailime. Na Mungu anampatia Adamu sharti. Mungu anampatia Adamu sharti baada ya kumweka katika bustani ya Edeni. Anamwambia matunda yote ya miti waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi na mema na mabaya usile, kwa maana utakapokula utakufa. Hilo ndilo sharti Mungu alimpatia Adamu. Lakini katika Mwanzo 3 kuanzia mstari wa 6, maandiko yanatuambia mwanamke alipoona lile tunda ni zuri, mwanamke analichukua na lile na anampa mume wake anakula. Wanaanguka chini ya sheria ya Mungu, wanaenda kinyume na mapenzi ya Mungu na wanaivunja sheria ya Mungu. Licha ya kuwa katika bustani ya Edeni, Mungu ni Mungu wa demokrasia, anaweka uchaguzi kwa mikono ya Adamu achague ale tunda hili na asile hili tunda. Adamu anaamua afuate mawazo yake. Adamu anaamua afuate. Licha ya kuwa Mungu amemwekea Adamu masharti, Adamu anaacha masharti ya Mungu, anajichagulia kile ambacho moyo wake na akili yake na roho yake inataka afanye. Na hakika katika kuchagua hicho ambacho Adamu anachagua na mke wake, wanajikuta wamevunja sheria ya Mungu na wameanguka kinyume na mapenzi ya Mungu. Naomba urudi tena hapa kwa Yohana 3 mstari wa 16, tuangalie ni vipi sisi pia tunakuwa tu kama mzazi wetu wa kwanza ambaye ni Adamu, tunaanguka katika mawazo yetu na katika akili zetu na mioyo yetu, licha ya kuwa Mungu amemtoa Yesu Kristo mwanawe wa kipekee.
Yohana 3 mstari wa 19.
Ndiyo.
Hii ndiyo hukumu.
Yohana 3 mstari wa 16.
16.
Ndiyo.
16, Mungu ananiambia, Mungu anakuambia, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ndiyo. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Licha ya kuwa mwanadamu alianguka tangu bustani ya Edeni, licha ya kuwa mwanadamu tangu bustani ya Edeni yuko chini ya hasira na hukumu ya Mungu, lakini tunaona katika Yohana 3 mstari wa 16 Mungu anasema aliupenda ulimwengu. Licha ya kuwa mwanadamu alikuwa ashaanguka, Mungu anarudi tena kwa mwanadamu, anaupenda ulimwengu, anakupenda wewe na ananipenda mimi. Anamtoa Yesu Kristo ambaye ni mwanawe pekee. Anatupatia tena sharti, anatuambia ili kila mtu amwaminie hatapotea, atapata uzima wa milele. Lakini kwa nini? Licha ya kuwa Mungu alimtoa Yesu Kristo mwanake wa pekee ili tukimwamini tusipotee bali tuwe na uzima wa milele. Lakini kwa nini kuzimu kila wakati inakuwa na hamu ya kutumeza na inatumeza?
Ni kwa nini kuzimu inapokea watu kila wakati licha ya kuwa kitendo cha mwanadamu kuingia mbinguni kilishakamilishwa na Yesu Kristo? Ni kwa nini wanadamu wanaingia jehanamu kila wakati licha ya kuwa Kristo alishakufa msalabani, damu yake ilimwagika? Ni sababu gani inamsababisha mwanadamu aingie jehanamu wakati gharama ya dhambi yake ilishalipwa msalabani? Yohana 3 mstari wa 19. Hichi ndicho kinamfanya mwanadamu anaingia jehanamu licha ya kuwa kuna gharama ishalipwa na Yesu Kristo msalabani.
Hii ndiyo hukumu kwamba nuru imekuja ulimwenguni, nao watu wanapenda giza kuliko nuru,
Hii ndiyo hukumu kwamba nuru imekuja ulimwenguni, nao watu wanapenda giza kuliko nuru, kwa sababu matendo yao ni maovu.
kwa sababu matendo yao ni maovu. Hii ndiyo hukumu kwamba nuru imekuja ulimwenguni, nao watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa sababu matendo yao ni maovu.
Hii ndiyo hukumu kwamba nuru imekuja ulimwenguni, nao watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa sababu matendo yao ni maovu. Maandiko yanatuambia okay, Mungu amemtuma Yesu Kristo kweli, lakini kwa nini jehanamu inapokea watu kila wakati licha ya kuwa kuingia mbinguni tunategemea kazi ya Yesu Kristo? Ni kwa sababu bado tunapenda maovu yetu, bado tunapenda kukaa katika maovu. Nuru imekuja katika ulimwengu mzima. Yesu Kristo ni nuru, ametumwa katika ulimwengu ambao ulikuwa na giza kutokana na dhambi, lakini watu hawaoni nuru. Watu bado wanataka tu wakae katika matendo yao maovu. Nuru imekuja, watu wapate nuru waingie paradiso, lakini watu wanaiacha nuru, bado wanakaa katika giza. Watu wanaacha nuru, bado wanakaa katika giza. Ni kwa nini? Kwa sababu watu wanapenda tu wakae katika maovu yao. Ni kitu cha kusikitisha. Kuingia paradiso sihitaji nguvu zangu au kazi yangu, nahitaji tu kitu ambacho kimefanywa na Yesu na Mungu kupitia Yesu Kristo. Lakini nashindwa kuingia kwa sababu mimi mwenyewe nataka bado nikae katika maovu yangu. Niko kanisani ndiyo, lakini bado nataka kukaa katika maovu yangu. Ni maovu gani haya ambayo mwanadamu anakaa akitembea katika haya maovu licha kuwa nuru imekuja? Wengine wanamkiri mpaka huyu Yesu Kristo, wanasema Yesu Kristo ni Bwana, lakini bado wanakaa katika maovu yao, hawataki kuja kwa nuru. Ni maovu gani ambayo wewe upo ndani? Ni maovu gani ambayo mimi nipo ndani? Licha ya kuwa nuru ishatumwa ulimwenguni, nuru ni Yesu Kristo. Ni maovu gani ambayo uko ndani? Wagalatia 5 mstari wa 19.
Galatia 5 mstari wa 19
Ndiyo. Wagalatia 5 mstari wa 19.
ya Mungu anasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri,
Ndiyo. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya.
nayo ni haya.
Ndiyo, licha ya kuwa Kristo amekuja ulimwenguni ambaye ni nuru kwa ulimwengu mzima, lakini watu bado wanajichagulia giza. Mungu ni Mungu wa demokrasia, amekuwekea uchague, wataka uzima ama wataka mauti. Mungu amekuwekea ujichagulie. Vile vile alimwekea Adamu miti miwili. Adamu akachagua mti wa ujuzi wa mema na mabaya ambao haukuwa moyo wa Mungu. Akachagua hiyo na ikawa ameanguka kinyume na sheria ya Mungu. Hivyo hivyo leo pia mwanadamu, mimi na wewe tunachagua nini? Licha ya kuwa nuru imekuja katika ulimwengu, tunachagua giza, tunaachana na nuru. Tunachagua matendo ambayo Mungu anataka, tunachagua matendo ambayo Mungu hayataki. Tunataka matendo ambayo sisi wenyewe tunataka. Matendo ambayo mwanadamu anataka ni giza na ni giza na ni giza. Tunachagua matendo ambayo shetani mwenyewe ndiye anataka, lakini hatuchagui matendo ambayo Mungu ndo anayataka. Tunachagua giza badala tuchague nuru. Mimi na wewe ndo tunaishi hivyo, tunachagua giza badala tuchague nuru. Wagalatia 5 mstari wa 19.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya: uasherati,
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, mwanadamu anachagua giza ambayo ni usherati.
uchafu,
Mwanadamu anachagua giza ambayo ni uchafu.
ufisadi,
Mwanadamu anachagua giza ambayo ni ufisadi.
kuabudu sanamu,
Ibada ya sanamu, hiyo ni giza ambayo mwanadamu anachagua ndani ya moyo wake.
uchawi,
Uchawi ni giza.
uadui,
Uadui, hiyo ndio giza mwanadamu anachagua.
ugomvi,
Ugomvi, hiyo giza ndio mimi na wewe tunachagua.
wivu,
Wivu ndio giza tunachagua.
hasira,
Hasira ndio giza ambayo mimi na wewe tunachagua.
fitina,
Fitina ndio giza ambayo tunachagua.
faraka, uzushi, husda, ulevi na mambo mengine yanayofanana na hayo,
Faraka, uzushi, usda, ulevi na mambo mengine yanayofanana na hayo.
Nawaonya kama nilivyokwisha kuwaonya kabla,
Nawaonya kama nilivyokwisha kuwaonya kabla, kwamba watu watendao mambo kama hayo hawataurithi ufalme wa Mungu.
kwamba watu watendayo mambo kama hayo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Watu ambao wanatenda mambo haya ambayo yameandikwa kwa Wagalatia 5:19, hiyo ni njia ya giza. Hiyo ni njia ya giza, na mimi na wewe tumekuwa tukiishi tukichagua hiyo njia. Mimi na wewe tunachagua hiyo njia. Unaweza kuwa wewe ni msherati, unaona uko sawa, lakini uko ndani ya giza, na hili giza linakupeleka jehanamu. Wewe unaweza kuwa upo na unachagua uzinzi, uongo, uwizi. Wewe unachagua matendo yote maovu ambayo yametajwa kwa Wagalatia 5:19. Hiyo ni giza ambayo umechagua, umeacha nuru ambayo ni Yesu Kristo, umechagua giza ambayo ni matendo yako kwa Wagalatia 5:19.
Amina.
Kama kuna kitu kimoja ambacho mwanadamu ajui na akielewi ni kwamba Mungu ni Mungu wa demokrasia. Mungu ni Mungu wa demokrasia. Mungu hakuchagulii. Ukitaka kwenda mbinguni utajichagulia, na ukitaka kwenda jehanamu pia unachagua wewe mwenyewe. Inalingana unaishi vipi katika ulimwengu huu. Mungu akiweka miti miwili katika bustani ya Edeni, licha ya kuwa kulikuwa na miti mingi, anaweka miti miwili na anatoa sharti. Anasema huu mti usile na huu mti, hii miti mingine kula. Lakini Adamu kwa mawazo yake na akili yake pamoja na mke wake wanachagua kile ambacho roho yao na akili zao zinataka, na wanajikuta wameanguka kinyume na masharti ya Mungu. Mungu hakuchagulii, unajichagulia mwenyewe. Mwanzo 2 mstari wa 9.
Mwanzo 2 mstari wa 9.
Ndiyo.
Bwana Mungu akafanya aina zote ya miti
Bwana Mungu akafanya aina zote za miti,
ziote kutoka
ziote kutoka ardhini.
ardhini, miti yenye kupendeza macho na mizuri kwa chakula.
Ndiyo. Miti yenye kupendeza macho na mizuri kwa chakula.
Katikati ya bustani uliyekuwepo mti wa uzima
Katikati ya bustani kulikuweko na mti wa uzima
na mti wa kujua mema na mabaya.
na mti wa kujua mema na mabaya.
Bwana Mungu akafanya aina zote za miti
Bwana Mungu alifanya aina zote za miti, ziote kutoka ardhini, miti yenye kupendeza macho na mizuri kwa chakula.
yote kutoka ardhini, miti yenye kupendeza macho na mizuri kwa chakula. Katikati ya bustani ulikuweko mti wa uzima na mti wa kujua mema na mabaya.
Katikati ya bustani kulikuweko na mti wa uzima na mti wa kujua mema na mabaya. Licha ya kwamba Mungu ameweka hii miti miwili katika bustani ya Edeni, katikati ya bustani ya Edeni, anampatia Adamu masharti. Mti huu matunda yake kula na miti mingine, lakini huu mti wa ujuzi na mema na mabaya usile. Lakini kwa kupenda kwa Adamu anakula pamoja na mke wake. Naomba uniangalilie tena katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 15.
Kumbukumbu la Torati 30 mstari ni wa 15.
Ndiyo.
Tazama naweka mbele yako
Tazama naweka mbele yako leo uzima na mafanikio na mauti na maangamizo.
leo uzima na mafanikio na mauti na maangamizo. Tazama naweka mbele yako
Hivyo ndivyo Mungu anavyosema katika Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 15, anasema tazama naweka mbele yako leo
leo uzima na mafanikio, mauti na maangamizo.
uzima na mafanikio, mauti na maangamizi. Mungu anaweka jehanamu na anaweka paradiso mbele yako. Anakuambia chagua kile kitu unachotaka katika hatima ya maisha yako. Mungu amesema amekuwekea uzima na amekuwekea mauti, chagua. Mungu amekuwekea paradiso na amekuwekea ziwa la moto, chagua unataka gani? Mwanadamu mara nyingi anachagua ziwa la moto kwa lifestyle ya maisha yake. Mwanadamu anachagua ziwa la moto kwa jinsi anavyoishi. Hivyo ndivyo mwanadamu anavyoishi, hivyo ndivyo mimi ninavyoishi. Mungu ameweka uzima, Mungu ameweka mauti. Lakini naacha uzima, nachagua mauti kwa matendo yangu, jinsi ninavyoishi siku baada ya siku. Ikiwa mimi niko kwa usherati, nikae ukijua, basi nimechagua tu mauti. Ikiwa mimi niko kwa masengenyo, niko kwa wivu, fitina, faraka, uzushi, usda, mimi ni wa kuchukua mabwana za watu, mimi ni wa kuchukua mabibi za watu, mimi ni wa kufanya punyeto, mimi ni wa kutoa mimba.
Nikae nikijua ni njia ya giza nimeichagua, nikae nikijua ni njia ya kuzimu nimechagua, nikae nikijua ni njia ya ziwa la moto ambayo nimechagua peupe mbele ya Mungu. Mungu anasema nimekuwekea uzima na mauti, chagua. Kwa hiyo vile ninavyoishi inaonyesha nimechagua nini. Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 19.
Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 19.
Ndiyo.
Leo nitaziita mbingu na nchi
Mungu anasema leo anaziita mbingu na nchi.
kama mashahidi dhidi yako kwamba
Mungu anasema anaita mbingu na nchi iwe mashahidi dhidi yako kwamba,
nimeweka mbele yako uzima
yaani ameweka mbele yangu mimi na wewe uzima na mauti, baraka na laana.
na mauti, baraka na laana. Basi sasa chagueni uzima, ili wewe na watoto wako mpate kuishi.
Basi sasa chagueni uzima ili wewe na watoto wako mpate kuishi.
Leo naziita mbingu
Mungu anasema leo anaziita mbingu, anaita mbingu na nchi kama mashahidi dhidi yako kwamba
na nchi kama mashahidi dhidi yako kwamba nimeweka mbele yako uzima na mauti,
nimeweka mbele yako uzima na mauti, baraka na laana.
baraka na laana. Basi sasa chagueni uzima, ili wewe na watoto wako mpate kuishi.
Basi sasa chagueni uzima ili wewe na watoto wako mpate kuishi. Hili ni jambo lingine la kusikitisha sana. Yaani kabla hata hujachagua wataka nini, Mungu anasema anaita mashahidi. Anaita mbingu iwe shahidi, anaita nchi iwe shahidi. Na nchi na mbingu inashuhudia unachagua nini kwa mtindo wa maisha ambao unaishi. Katika siku ya hukumu huwezi kumwambia Mungu chochote, kwa sababu wakati ule ulikuwa unajichagulia, mbingu ilishuhudia ulikuwa unafanya nini, na nchi pia ilishuhudia ulikuwa unafanya nini. Hii ni hatari. Yaani kabla Mungu hajakuweka uchague, Mungu anasema ameita mashahidi, ameita mbingu na ameita nchi iwe mashahidi. Hii ni hatari kwa maisha yako na ni hatari zaidi katika maisha yangu. Mara nyingi mwanadamu anaweza kufikiria vipi anachagua jehanamu. Ukimwambia mtu hii njia unaenda ni ya jehanamu, hawezi akakuelewa. Lakini matendo ambayo unayatenda kila siku yanaonyesha unaenda njia gani. Matendo ambayo unayatenda kila wakati yanaonyesha unaenda njia gani. Mungu anataka ujiangalie na mimi nijiangalie, ni njia gani ambayo umechagua siku ya leo. Muda wako wa kuishi umepimwa, muda wangu wa kuishi umepimwa. Hatuko hapa tuishi milele, na kile kitu ambacho umechagua katika ulimwengu huu ndo Mungu atatumia kukuhukumu nacho.
Amina.
Angalia vile unavyoishi katika maisha haya. Ni vipi mwanadamu anajichagulia paradiso? Mwanadamu anajichagulia kuzimu, anajichagulia giza kwa maisha ambayo anaishi ya giza. Hivyo ndivyo ilivyo. Mwanadamu anajichagulia giza kwa maisha ya giza ambayo anaishi. Mogoka, miraa, pombe, ufisadi, ushoga, hiyo ndo giza. Na mwanadamu akiishi maisha hayo basi amejichagulia giza. Pia kwa huruma za Mungu kuna wanadamu ambao wanajichagulia nuru. Mwanadamu anajichagulia vipi nuru? Ni vipi mwanadamu anajichagulia nuru? Kuna mtu mmoja tu wa kutuonyesha njia ya kuingia paradiso. Kuna mtu mmoja tu wa kutuonyesha njia ya kuingia paradiso. Huyo mtu ni Yesu Kristo. Katika Yohana 14 mstari wa 6. Yohana 14 mstari wa 6, huyo mtu peke yake ndo ana uwezo wa kutuonyesha sisi mahali mbingu iko, maana yeye ndo mwangaza. Sisi sote tuko katika giza. Yeye ndo ana uwezo wa kutuonyesha mahali paradiso iko, maana yeye peke yake ndo mwangaza. Yeye peke yake ndo nuru. Yohana 14 mstari wa 6.
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Mtu hawezi kuja kwa Baba isipokuwa kwa kupitia kwangu.
Mtu hawezi kuja kwa Baba isipokuwa kwa kupitia kwangu.
Yesu akamwambia,
Yesu akakuambia wewe na ananiambia mimi,
mimi ndimi njia na kweli
mimi ndimi njia, kweli na uzima.
na uzima. Mtu hawezi kuja kwa Baba isipokuwa kwa kupitia kwangu.
Mtu hawezi kuja kwa Baba isipokuwa kwa kupitia kwangu. Yesu Kristo ndiye nuru. Anatuambia katika John 14 verse 6 ya kwamba yeye ndiye njia, yeye ndiye kweli, yeye ndiye uzima. Na anatuambia kweli kabisa. Hakuna Kupitia hii nuru. Kwa hiyo ni mimi na wewe tujioji. Hii ndio njia pekee yake ya kwenda mbinguni. Hii ndio njia pekee yake. Uamuzi ni mimi nimfuate Yesu Kristo, nijue mahali hii njia iko. Uamuzi ni mimi nimsikilize Yesu Kristo anionyeshe njia, maanake yeye ndo mwangaza, yeye ndo nuru, yeye ndio njia, yeye ndo ukweli na yeye ndo uzima. Mathayo 17 mstari wa 5.
Mathayo 17 mstari ni wa 5.
Ndiyo. Huyu mtu ambaye ndiye njia, ndiye kweli na uzima.
Petro alipokuwa anaangalia,
Petro alipokuwa anaangalia,
Petro alipokuwa angali ananena, samahani,
Petro alipokuwa angali ananena,
ghafla wingu lililong'aa
ghafla wingu lililong'aa likamfunika,
likamfinika, na sauti ikatoka kwenye hilo wingu ikisema,
na sauti ikatoka katika lilo wingu ikisema,
huyu ni mwanangu mpendwa, ninayependezwa naye sana, msikilizeni.
huyu ni mwanangu mpendwa, nayependezwa naye sana. Rudia tu hapa, huyu ni mwanangu mpendwa.
Petro alipokuwa angali ananena,
Petro alipokuwa angali ananena,
ghafla wingu lililong'aa likawafinika,
ghafla wingu lililong'aa likawafunika,
na sauti ikatoka kwenye hilo wingu ikisema,
na sauti ikatoka katika lilo wingu ikisema,
huyu ni mwanangu mpendwa,
huyu ni mwanangu mpendwa,
huyu ni mwanangu mpendwa, ninayependezwa naye sana, msikieni yeye.
huyu ni mwanangu mpendwa, ninayependezwa naye sana, msikilizeni yeye.
Huyu ni mwanangu mpendwa, ninayependezwa naye sana, msikieni yeye.
Huyu ni mwanangu mpendwa, ninayependezwa naye sana, msikieni yeye. Mungu, sauti ya Mungu inatoka katika wingu, inaambia kina Petro, huyu ndio mwanangu mpendwa ambaye nimependezwa naye, msikieni, msikilizeni. Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kwa hiyo mimi siwezi kwenda mbinguni isipokuwa kumsikiliza huyu Yesu Kristo. Ananiambiaje? Huyu Yesu Kristo ndio Mungu amemdhihirisha mbele ya ulimwengu mzima. Anasema msikilizeni huyu, ili mimi niingie paradiso, ili mimi nifuate chaguo la kuingia paradiso. Mungu anataka nimsikilize Yesu Kristo. Anasema nini? Huyu mtu ambaye ndiye njia, kweli na uzima ananiambia mimi nini na anakuambia wewe nini? Mathayo 4 mstari wa 17. Hicho ndio kitu ambacho huyu ambaye ndo njia, kweli na uzima ananiambia mimi na anakuambia wewe ili tuingie paradiso.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema,
Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Mungu anataka nimsikilize huyu Yesu Kristo ananiambia nini? Yesu anasema haya maneno ambayo nayasema si yangu, yanatoka kwa Mungu. Na Mungu anataka mimi nimsikilize Yesu Kristo ambao ni mwakilishi wa mbingu anasema nini? Yesu anasema tubuni, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Hiyo ndio sheria na sharti ambayo Yesu Kristo anatupatia ili tuweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Hii toba ambayo Kristo anazungumzia, je, inamaanisha nini? Uende kama umesikia hili neno toba kila wakati, umelisikia kanisani, umesikia kila mahali. Hii neno toba, hili neno toba, je, linamaanisha nini? Ezekieli 18:30 na 31.
Ezekieli 18:30 na 31.
Ndiyo.
Kwa hiyo nyumba ya Israeli,
Kwa hiyo nyumba ya Israeli,
nitahukumu kila mmoja sawasawa na njia zake,
nitawahukumu kila mmoja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi.
asema Bwana Mwenyezi. Tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote,
Tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote,
ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu.
ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu.
Kwa hiyo nyumba ya Israeli, nitahukumu kila mmoja sawasawa na njia zake,
Kwa hiyo nyumba ya Israeli, nitawahukumu kila mmoja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi.
asema Bwana Mwenyezi. Tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote,
Tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote,
ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu.
ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Toba Ni kugeuka kutoka maovu. Toba ni kugeuka kutoka maovu. Hiyo ndo toba, na kutupilia mbali maovu yangu yote na maovu yako yote. Hiyo ndo toba. Yesu Kristo anatupatia hilo kama sharti ili tukaribie njia ya kuingia mbinguni. Anasema tubuni mkaiamini Injili. Maana ya toba kamilifu ni kugeuka kutoka makosa yetu yote tuliyoyatenda na kutupilia mbali maovu yetu. Hiyo ndo maana kamili ya toba.
Tasoma 31.
Ndiyo, tupilieni mbali
Tupilieni mbali makosa yenu yote mliyotenda,
makosa yenu yote mliyoyatenda,
nanyi mpate moyo mpya na roho mpya.
nanyi mpate moyo mpya na roho mpya.
Kwa nini mfe nyumba ya Israeli?
Kwa nini mfe, e nyumba ya Israeli?
Tupilieni mbali
Tupilieni mbali makosa yenu yote mliyoyatenda,
makosa yenu yote mliyotenda, nanyi mpate moyo mpya na roho mpya na roho mpya.
nanyi mpate moyo mpya na moyo mpya na roho mpya.
Kwa nini mfe nyumba ya Israeli?
Kwa nini mfe, e nyumba ya Israeli? Hiyo ndo maana kamili ya toba kwa mujibu wa maandiko, Ezekieli 18 mstari wa 30 na 31. Toba ni kugeuka kutoka makosa yangu yote na maovu yangu yote na kutupilia mbali hayo maovu yangu yote. Hiyo ndo toba. Maana kamili ya toba ni mimi kama nilikuwa msherati niachane na usherati, hiyo ndo toba. Mimi nilikuwa mzinzi niachane na uzinzi, hiyo ndo toba. Mimi nilikuwa mlevi niachane na ulevi. Hiyo ndiyo toba ambayo inazungumziwa kwa maandiko. Toba lazima itoe matunda, sio na mdomo tu niseme nimetubu, lakini matunda yangu hayaonekani. Toba lazima idhihirishwe kwa matunda. Toba, repentance is a change of heart and a change of mind. Yaani moyo wangu ubadilike na akili zangu zibadilike. Moyo wangu unasema sitafanya tena usherati, alafu katika kile kitu kiko ndani ya moyo wangu kinadhihirishwa nje, siendi tena kwa yule mwanamume. Hiyo ndo toba. Toba ni kuachana na uovu na kutupilia mbali. Hiyo ndo toba ambayo Mungu anazungumzia. Mwanadamu hawezi akaiamini Injili pasipo toba. Yesu Kristo anasema katika Mathayo, katika Marko 1:15, Marko 1:15.
Marko 1:15
Ndiyo.
akisema, wakati umewadia,
Yesu Kristo anasema wakati umewadia,
ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini habari njema.
ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini habari njema.
Tubuni na kuiamini habari njema.
Tubuni na kuiamini habari njema. Kwa lugha nyingine, Yesu Kristo anasema wakati umewadia, tubuni na kuiamini Injili. Yaani ugeuka kutoka kwa maovu yako yote, uyatupilie mbali maovu yako yote, alafu kwa huruma za Mungu na rehema zake, ikiwa kweli umepata toba kikamilifu kwa mujibu wa maandiko, umeachana na maovu kweli, Mungu anakupa rehema, Mungu anakupa imani. Imani ya kufanya nini? Ya kuiamini Injili. Maana ndani ya Injili ndo kuna wokovu ambao unaweza kukuokoa wewe na uingie paradiso. Mwanadamu hawezi akaingia paradiso kwanza pasipo toba, pili pasipo wokovu. Toba, imani, wokovu. Hivi vitu vitatu kwa uwezo wa Mungu ndo vinamuingiza mwanadamu paradiso. Kwa hiyo Yesu Kristo akisema tubuni mkaiamini Injili, anataka kwa moyo mkamilifu wako ugeuke katika maovu yako yote uyatupilie mbali. Alafu kweli kama umegeuka, na sio kwa mchezo, kwa ukweli, Mungu anakupa imani. Imani ya kufanya nini? Ya kuamini kitu ambacho Mungu amekifanya kupitia Yesu Kristo. Hiyo ndio Injili. Warumi 1:16 maandiko yanasema, kwa maana sionee haya Injili ya Kristo, maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Injili ya Yesu Kristo ndio itakuletea wokovu. Ukishapata wokovu, Mungu anamtuma Roho wake Mtakatifu ndani yako. Hiyo ndio chapa ya kukuingiza mbinguni. Hiyo ndo maka ambayo inaweza kuingiza mbinguni. Yesu anasema tubuni, na Mungu anatuambia kile kitu ambacho Kristo anasema ndo tukisikilize. Mungu anasema huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni anawaambia nini.
Injili. Kwa hiyo Kristo anataka katika njia ya kuingia mbinguni, maanake yeye ndiyo njia ya kuingia mbinguni, anataka tuachane na maovu yetu yote, tuyatupilie mbali, alafu tuamini Injili. Baada ya wewe kuachana na maovu yako yote kwa moyo mkamilifu, Mungu anakupa imani. Imani ya kuamini kitu gani? Imani ya kuamini nini? Manake mwanadamu hawezi akapokea wokovu pasipo toba. Mwanadamu hawezi akapokea wokovu pasipo toba. Kwanza mwanadamu ni aone dhambi zake, apate huzuni ya kiungu kuhusiana na dhambi zake. Mungu ampatie nguvu ya kushinda ule uovu ambao amekuwa akifanya. Hiyo ndo toba. Mungu ampatie nguvu ya kutubu, kugeuka kutoka kwa hayo maovu. Alafu kwa neema ya Mungu, Mungu ampatie imani, aamini kazi ambayo Mungu mwenyewe aliifanya kupitia Yesu Kristo. Ni kazi gani ambayo Mungu aliifanya kupitia Yesu Kristo ambayo anataka mimi na wewe tuiamini? Isaya 53 mstari wa 4.
Isaya 53 mstari ni wa 4.
Ndiyo.
Hakika alichukua udhaifu wetu
Hakika alichukua udhaifu wetu
na akajitwika huzuni zetu.
na akajitwika huzuni zetu.
Hata hivyo tulidhania kuwa amepigwa na Mungu,
Hata hivyo tulidhania kuwa amepigwa na Mungu,
akapigwa sana naye na kuteswa.
akapigwa sana naye na kuteswa.
Mstari wa 5,
Hiyo hiyo mstari wa 4.
mstari wa 4.
Ndiyo.
Hakika alichukua udhaifu wetu
Hakika Yesu Kristo alichukua udhaifu wetu
na akajitwika huzuni zetu.
akajitwika huzuni zetu.
Hata hivyo tulidhania kuwa amepigwa na Mungu,
Hata hivyo tulidhania kuwa amepigwa na Mungu, amepigwa sana naye na kuteswa.
amepigwa sana naye na kuteswa.
Ili mwanadamu aingie paradiso, hahitaji kazi yake mwenyewe. Anahitaji kazi ambayo Mungu ameifanya kupitia Yesu Kristo. Mwanadamu yoyote ana nguvu ya kuingia mbinguni kwa nguvu zake. Mwanadamu anaingia paradiso kwa kazi kamilifu ambayo Mungu ameifanya kupitia Yesu Kristo. Mungu anataka kwa kuamini tuamini ya kwamba yeye amechukua maovu yetu akayaweka juu ya Yesu Kristo yeye mwenyewe, na akaadhibu maovu yetu kupitia Yesu Kristo. Hicho ndicho kitu ambacho Mungu anataka tuamini. Ikiwa tulilipiwa gharama ya kuingia mbinguni, kwa nini mimi na wewe tuingie jehanamu? Na kuingia mbinguni hakuhitaji kazi yako, hakuhitaji kazi yangu. Ni kitu ambacho tulilipiwa tayari. Lakini kwa nini bado jehanamu inaingiza watu? Mungu anataka toba. Ujiangalie uko katika njia gani. Mungu anataka toba. Isaya 53 mstari wa 5.
Lakini alitobolewa kwa ajili ya makosa yetu, alichubuliwa kwa ajili ya maovu yetu.
Lakini alitobolewa kwa ajili ya makosa yetu, alichubuliwa kwa ajili ya maovu yetu.
Adabu iliyotuletea sisi amani
Adhabu ambayo ilituletea sisi amani ilikuwa juu yake,
ilikuwa juu yake, na kwa majeraha yake sisi tumepona.
na kwa majeraha yake sisi tumepona.
Sisi sote kama kondoo,
Sisi sote kama kondoo, kila mmoja wetu
kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe,
amegeukia njia yake mwenyewe,
naye Bwana aliweka juu yake
naye Bwana aliweka juu yake maovu yetu sisi sote.
maovu yetu sisi sote.
Ndiyo maandiko yanasema sisi sote tumepotea kama kondoo, lakini Mungu kwa huruma zake na rehema zake anaweka maovu yetu yote juu ya Yesu Kristo. Hicho ndicho kitu Mungu anataka uamini, ya kwamba asili yako wewe ni mwenye dhambi. Wewe ni mwenye dhambi 100%. Wewe ni kama yule kondoo ambaye amepotea. Lakini licha ya hayo mambo yote, umepotea katika giza, Mungu anakuvuta kwa rehema zake. Anachukua maovu yako, anaweka juu ya Yesu Kristo. Na anapoyaweka juu ya Yesu Kristo, Mungu anaadhibu huo uovu ndani ya mwili wa Yesu Kristo. Ndiyo maana mbinguni mwanadamu haingii kwa kazi ambayo ametenda, anaingia kwa kazi ambayo Kristo ametenda katika mwili wake. Warumi 8 mstari wa 3.
Warumi 8 mstari wa 3.
Ndiyo.
Kwa maana kile ambacho sheria haikuwa na uwezo wa kufanya,
Kwa maana kile ambacho sheria haikuwa na uwezo wa kufanya,
kama vile ilivyokuwa dhaifu katika mwili,
kama vile ilivyokuwa dhaifu katika mwili,
Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe
Mungu kwa kumtuma mwanaye mwenyewe kwa mfano wa mwanadamu
kwa mfano wa mwanadamu mwenye mwili ulio wa dhambi, na kwa ajili ya dhambi yeye alihukumu dhambi katika mwili.
mwenye mwili ulio wa dhambi, na kwa ajili ya dhambi yeye alihukumu dhambi katika mwili. Nikimalizia katika mafunzo haya, ningependa tu Roho wa Mungu azungumze na wewe na azungumze na mimi. Ni kwamba mwanadamu, mimi na wewe, tunaingia paradiso kwa kitu ambacho Kristo amekifanya. Kuna kitu ambacho Kristo amekifanya pale msalabani. Hicho ndicho kinatuingiza mbinguni. Kitu ambacho Kristo alifanya katika mwili wake ndio kinatuingiza mbinguni. Vile vile tunaingia jehanamu kwa kitu ambacho mimi na wewe tunafanya katika miili yetu. Tunaingia jehanamu kwa kitu ambacho mimi na wewe tunafanya katika miili yetu. Kwa hiyo angalia unaishi vipi katika ulimwengu huu, kwa sababu Mungu siku zile atasimama mbele yake. Siku zile mimi na wewe tutasimama mbele yake. Wakorintho wa pili 5 mstari wa 10, maandiko yanasema ikiwa sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo ili tupate kuhukumiwa sawasawa na matendo yetu, katika siku hiyo Mungu ataita mbingu kama shahidi tena, na ataita nchi kama shahidi, itoe ushahidi dhidi yako na dhidi yangu ya matendo ambayo tumetenda, iwe ni kwa siri au kwa wazi, ambayo tumetenda katika miili yetu.
Kwa kuwa sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu
Kwa kuwa sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo
cha Kristo, ili kila mmoja apate kulipwa kwa ajili ya yale
ili kila mmoja wetu apate kulipwa kwa ajili ya yale
ambayo ameyatenda katika mwili wake, yakiwa mema au mabaya.
ambayo ameyatenda katika mwili wake, yawe ni mema au mabaya. Hiyo ndio inaonyesha ya kwamba mimi na wewe tunaingia jehanamu kwa sababu ya kile ambacho tumetenda katika miili yetu. Hicho tu ndio kinatuingiza jehanamu. Unaishi vipi? Unaishi vipi? Ni nini unasema? Ni nini unawaza? Ni nini unafanya katika mwili wako? Kwa siri au kwa wazi? Kwa wazi. Wafanya nini? Mbinguni kuna vitabu vinaandika kila kitu ambacho unafanya. Na katika siku hiyo Mungu ataita tena mashahidi. Vile vile ameita mashahidi mwanzo wakati unajichagulia. Ataita mashahidi ili washuhudie ulikuwa unafanya nini. Siku hiyo utaweza kukana, utaweza kusema mimi sikufanya hivyo. Wakati mashahidi watasimama waseme hakika huyu alifanya hivi na aliishi hivi na aliishi hivi. Mungu anataka uishi kwa hekima katika ulimwengu. Mungu anataka uishi kwa hekima katika ulimwengu. Nikimalizia Waefeso 5 mstari wa 15. Mungu anataka uishi sana kwa hekima katika ulimwengu huu.
Waefeso 5 mstari wa 15.
Ndiyo.
Kwa hiyo angalieni sana jinsi mnavyoenenda,
Kwa hiyo angalieni sana jinsi mnavyoenenda,
si kama watu wasio na hekima,
sio kama watu wasio na hekima,
bali kama wenye hekima.
bali kama wenye hekima. Mungu anataka mimi na wewe, Waefeso 5 mstari wa 15, tuangalie jinsi tunavyoishi katika ulimwengu huu. Angalia sana jinsi unavyoishi, angalia sana jinsi unavyoenenda katika ulimwengu huu. Na mimi pia nijiangalie sana, maana tumewekewa mipaka katika siku zetu. Siku zetu zimehesabiwa. Mungu awabariki. Nakushukuru Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Asante kwa wema na ukuu wako Mfalme. Asante kwa rehema na huruma zako Jehova. Asante kwa kuzungumza nami pamoja na mtu yeyote atakayesikia sauti hii Mfalme. Bwana, fuatilia neno lako ndani ya maisha yetu na mioyo yetu Mfalme. Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, ukatusaidie Bwana hata katika kushinda kila uovu wowote ambao unaweza kuja mbele yetu. Tusaidie Mtakatifu Mungu wa Israeli, tujalie rehema na huruma zako Mfalme.
Bwana Mungu wa majeshi, umesema katika neno lako Methali 28 mstari wa 13, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye azikirie na kuziacha atapata rehema. Na kuomba kwa msikilizaji yeyote anayesikia sauti hii, Bwana ukamwonyeshe dhambi zake, na kwa rehema na huruma zako ukamjalie nguvu ya kutubu uovu wake na kukiri maovu yake mbele yako, ili Bwana akapate rehema. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.